Habari. Basi leo nimekaa nimetafakari, nikawa naanza kufikiria wale ndugu zangu wa mtandaoni, wale ambao wakiona mtu labda ameposti kitu chake kizuri, yeye ameposti kwa interest yake, labda kwa furaha zake, labda kaposti na gari yake nzuri, au kaposti na nyumba yake nzuri, au kaposti, mtu anatoka huko labda ana comment anasema, "We mwache tu, we unaringa na hicho kitu, kuna siku kitapotea, we siu," yani ile comment fulani hivi za kuonyesha kwamba inawezekana huyo mtu siku moja anaweza akaharibikiwa au akatokewa na kitu kibaya, lakini pengine yeye ameweka kwa interest zake au kwa furaha yake. Unajua nikwambie nini? Mimi nakumbusha tu, ukiwa mtu wa namna hii wewe, yani huo ndo unakuwa mwanzo wa wewe kuua maono yako, yani kuua kile ambacho wewe unacho, kwa sababu muda mwingi utakuwa una concentrate kwenye vile vitu ambavyo wewe unadhani watu fulani karibu wataanguka. Kwa hiyo badala ya wewe kutumia ule muda kuanza kufikiria ufanye nini, uendelee vipi, yani wewe muda wako unautumia kuangalia wale watu ambao unahisi kesho na kesho kutwa wataanguka. Alafu kibaya sasa unakuta yule mtu anaendelea, yani yeye kila siku anaendelea, mafanikio yake yanakuja, vitu vyake vinazidi kuwa vizuri, mambo yanaenda, wewe bado umekaa unatulia ukiwa unasubiri anguko lake. Unapoteza muda. Yani huko ni kujikosesha furaha, huko ni kujikosesha amani, huko ni kuifanya akili yako ishindwe kuwa na ubunifu wa kuwaza mambo yako wewe. Yaani kitu kikubwa ambacho wewe unatakiwa kufanya, kama umeona mtu kaweka kitu kizuri na umekipenda, wala huna sababu ya kumwambia kitapotea hicho au umehongwa hicho au wewe si umekipenda, si umekitamani, unasema Mungu naomba unisaidie, nipe nguvu ya kufanya kazi, nipe riziki, siku moja na mimi natamani kuwa na kitu kama hiki. Yaani Mungu hapo anakubariki. Lakini ukiwa unakiponda kwa maana ya kwamba unatamani yule mtu aharibikiwe asikipate tena, unajichosha bure, kwa sababu yule naye kumbuka, anasema na Mungu wake kama wewe ambavyo unasema na Mungu wako. Lakini pia huwa najiuliza wale watu ambao huwa hawapendi maendeleo au vitu vya watu wengine vifanikiwe, yani yeye anakuwa anamuomba Mungu wake, anamwambiaje? Kwamba Mungu naomba unisaidie fulani kitu chake kife, au Mungu naomba unisaidie fulani aharibikiwe, au yani sielewi mtu anasema nini. Kikubwa kwenye maisha ambacho tunatakiwa kuwa nacho sisi au wewe kukifikiria, ukiamka tu ile asubuhi unamwambia Mungu, juzi nilikuwa hivi, lakini natamani sana kesho yangu iwe hivi, iwe na ukubwa huu, au niwe na maendeleo haya, au niwe na kitu fulani.
Niko hivi. Kwa hiyo
Ukishasema vile, maanake akili sasa vile unavyoamka inakuambia wewe unatakiwa kufocus kwenye kitu fulani, wewe unatakiwa kufocus kwenye kununua gari fulani, wewe unatakiwa kufocus kwenye kujenga nyumba ya aina fulani, kwa sababu tayari ulishamwambia Mungu na ubongo wako ulishauaminisha kwamba wewe baada ya miaka kadhaa unatamani kupiga hatua fulani, au baada ya miaka kadhaa unatamani kuwa mtu fulani.
asubuhi
Utajikuta unafanya vitu vikubwa sana tena bila kufikiria nani anakwambia nini, bila kufikiria nani anasema nini, bila kufikiria ulikosea wapi, bila kufikiria jana uliangukia wapi. Wewe utakuwa tu unatafuta namna gani unaweza kufikia kile kitu ambacho wewe unakifocus, kile kitu ambacho wewe unakiona, kile kitu ambacho wewe unakitamani. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposhindwa kufurahia vitu vya wengine, tunajifungia milango ya sisi pia kufanikiwa kwenye mambo ya kwetu. Furahia mafanikio ya watu wengine. Kafanya vizuri, mpongeze, kafanya vizuri, kajitahidi. Kwani kama amefanya vibaya wewe inakuhusu nini? Au atakuja kufeli labda au kufilisika, wewe inakuhusu nini? Mwisho wa siku wewe haikuhusu wala haikusaidii kitu chochote, haiongezi kitu chochote kwako, haina mpango wowote kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe jiangalie, nini unachokitamani kwenye maisha yako. Kwa hiyo tumia muda mrefu wa kutosha kuweza kutengeneza ile hatima ambayo wewe unaitamani. Tumia muda wa kutosha kuweza kuongeza maarifa na kujifunza vile vitu ambavyo wewe unatamani kuwa. Tumia muda kuhakikisha unatengeneza watu ambao ni watu sahihi, yani watu ambao wanaweza wakakuongoza kuweza kufikia hatima yako. Wala usijichoshe kutumia muda mrefu kuangalia wengine wataanguka lini. Unaweza ukasubiri mpaka unazeeka, watu wanazidi kupanda, wewe unazidi kunyanyua shingo, watu wanazidi kuendelea na hawaanguki. Mungu kila mtu amempangia riski yake. Mungu kila mtu amempangia njia zake, na wewe amini njia zako, pambana kimpango wako, Mungu atakusaidia sana. Hivyo tu nimetamani kukumbusha mchana wa leo.
Thank you.